Unachukuliaje huu utaratibu wa watu kutoka kwenye lebo moja kulipishana mahela? Kwako wewe unaona ni sawa kabisa ukiwa ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye lebo pia?
Ni sawa sasa kama mtu anawekeza kibunda wake, na mimi nawekeza hela yangu, mimi nimeokota. Unajua mashabiki nje wanaweza wakaona watu wakaksi wanakazia watu, lakini kwenye maisha ya muziki kuna mwanamuziki, kuna mdau ambaye ni yeye, alafu kuna mshikadau. Ili mshikadau hapa ndo anashika kila kitu. Mshikadau anashika mwanamuziki, alafu muziki unamfikia kwa mdau. Mdau anapiga mapeni ambayo mapeni anatakiwa arudi kwa nani? Kwa mshikadau. Kwa hiyo sasa pale katikati huyu mshikadau vitu vyake vikiwa havimfikii vinaishia hapa katikati kwa msanii, kwa mwanamuziki. Yaani mdau kule anatisha, huku vinaishia kwa mwanamuziki, kwa mshikadau havifiki. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona lazima kutokee na mkanganyiko. Kwa hiyo mwisho wa siku mshikadau anawekeza muda, anawekeza nguvu, sawa wewe unaimba una nini, lakini Mwenyezi Mungu amekupa talent. Kuna watu ambao wana provide vitu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba umepitia kwenye ile game ya ushindani na watu, yani hiyo upende usipende. I remember back in the days kulikuwa kuna ile show zile za mikoani, Janjaro na Aslay wanakiwasha huku Aslay huku Dogo Janja, ilikuwa hatari sana. Ikaja pia again ikaja kuonekana kwenye session ya kina Young Dar es Salaam, Msodoki, Janjaro. Hapo kati pia uka move hiyo ukaachana nayo. Sasa hivi Janjaro yuko peke yake. Nataka uniambie kati ya zile moment zote za kwa Aslay na hawa kina Young Killer sijui nini nini, ni ilikuwa strategy ya biashara au ni kweli kulikuwa kuna ukweli?
Nimeshakutana na mtu kani mind brother, kanikunja, ona mzingo wa Young Dee. Ona watu hawajui. Kwa mwisho wa siku hata Young Dee huwezi kumsema vibaya mbele yangu. Au sio bana? This is my brother. Kwa mwisho wa siku ni biashara, na kama biashara watu wanapenda chachu chachu. Lazima kuwe na chachu chachu mambo yaende.
Si ndio?
Hata sasa hivi unaona game inachangamka kwa sababu ya chachu chachu. Kwa sisi tuliweza kuleta chachu chachu na imeweza kuinspire vijana wengi pia.
Si ndio?
Imeamsha watu wengi
Kutaka story yako niliambiwa uliwahi kuchomwa visu viwili na viwembe ukachana kama viwembe visita hivi. Ni kweli?
zamani sana huko.
Kama mzee wangu kweli ulikuwa Dogo Janja. Ilikuwaje ukachomwa visu viwili kwenye mbavu na viwembe shingoni na ukapona? Kwenye kwapa?
Ni zamani sana, ni zamani sana. Kipindi hicho naitwa Abdul Kacha. Unajua Kacha ni mtu mjanja, mjanja, muuni, mkora wa mtaa. Ndio ilikuwa jina langu Abdul Kacha. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni utoto kujichanganya makundi, nikayatimba. Mtukati kaekwa.
Huyo mwana hadi leo yupo huyo.
Mimi nilikuwa mtukati, yani mtukati. Yani nilikuwa na mwanangu afu mwanangu akapiga tukio. Kwa ile mwizi mwizi akachimba. Nikadakwa mimi, afu mimi nilikuwa sihusiki wala nini.